Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuketi hapo ulipo. Pekee nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi tena siku ya leo ya kuwa wazima. Si wote ni wazima, watumishi wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufanya kuwa wazima tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 12, na ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina yetu. Na siku ya leo yako mambo ambayo Mungu ataenda kutufundisha na kutuelezea, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Mungu siku zote anatuwazia mema, na kuna mambo makubwa ambayo katika hii wiki tukiwa tunaelekea Christmas ameyakusudia kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuomba nimshukuru Mungu. Mungu, asante kwa ajili ya siku nyingine tena na jioni hii ambayo umetupatia watoto wako. Tunajua ni kwa msaada wako umetufanya kuwa hai, na ni neema yako imekuwa pamoja nasi, ikiwa ni siku ya pili ya semina hii ya uamsho. Mungu, asante kwa mambo mengi ambayo unatufundisha, nasi tunakubali kukaa chini ya uongozi wako ili useme nasi, unene nasi. Katudumie tena siku ya leo. E Mungu, ukafanye uponyaji katika siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tutakuwa tunaendelea mbele zaidi. Jana ilikuwa ni siku yetu ya kwanza ya semina. Tulijifunza kwa habari ya maana ya uamsho kwenye ile ibada ya asubuhi, na tukasoma katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tukaona maombi ambayo nabii Habakuki aliyaomba akiwa anamwambia Mungu kwamba nimesikia habari zako, nimesikia matendo yako ambayo uliyafanya nyakati ya zamani, na mimi nikaogopa. Kisha akaendelea kumwambia Bwana kwamba fufua kazi yako katika miaka ya sasa. Huyu nabii aliposikia kwamba Bwana nyakati ya zamani alifufua wafu, alitenda mambo makubwa, alitengeneza mito jangwani, ndipo ndani yake alitengeneza shauku kubwa ya kwamba Bwana katikati ya miaka yetu yatende yale matendo ya zamani, katikati ya nyakati zetu ya kanisa la sasa yafanye yaliyofanyika pale zamani. Haleluya.
Amen.
Nabii Habakuki akaendelea, alikuwa analia kwa Bwana kwa habari ya nyakati zile. Siku ya leo sisi ndio Habakuki wa sasa ambao tunasimama kwa nafasi yake kwa ajili ya kuomba kwamba Bwana, matendo tuliyosikia zamani, tukisikia Bwana tunakuogopa, lakini yale matendo Bwana uyafanye tena nyakati ya sasa. Haleluya. Tukaendelea mchana tukaangalia kwa habari ya maandalizi kwa ajili ya uamsho, na tukaona mambo machache. Tukaona kwa habari ya jambo la kanisa kurudi kumtegemea Mungu, tukaona swala la unyenyekevu, lakini tukaona swala la kanisa kurudi kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tutaendelea mbele kidogo, ikiwa ni siku ya pili, na ni vizuri kama unaandika pia, ni Ukristo pia kuandika unachojifunza.
Leo tutaendelea mbele zaidi, tutaendelea kujifunza kichwa cha somo kinachosema nafasi ya neno la Mungu katika kuleta uamsho. Tunajifunza kichwa cha somo kinachosema nafasi ya neno la Mungu katika kuleta uamsho. Haleluya. Basi tutaanza na kusoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 ule mstari wa 12. Kama kuna mtu amefika anaweza kunisaidia hapo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tunaendelea mbele zaidi, tunajifunza kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema nafasi ya neno la Mungu katika kuleta uamsho. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Jana tulijifunza, tunaposema uamsho tunazungumzia hali ya kuona madhihirisho na nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwenye ibada zetu, kwenye familia zetu, kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tukisema uamsho, hatuwezi kusema au hatuwezi kuzungumzia kwa habari ya madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kukiwapo uamsho, hatuwezi kukosa ishara na maajabu. Kukiwapo uamsho, hatuwezi kukosa uponyaji. Kukiwapo uamsho, hatuwezi kukosa imani ya kanisa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tujifunze kidogo mwanzoni kabla hatuja. Neno la Mungu, ukisoma hapo Waebrania, asema neno la Mungu, anasema li hai. Manake neno la Mungu kama neno la Mungu. Kabla tuendelee mbele zaidi, ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anatoa mfano wa mpanzi, wakati anawaambia maana ya ule mfano, akawaambia neno, anasema mbegu ni neno la Mungu. Na akawa anaelezea kwa habari ya mbegu zilizodondoka kwenye udongo, zilizodondoka kwenye miiba, kwenye mwamba na njiani. Lakini huo mstari anasema neno la Mungu ni mbegu. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kulifahamu, neno la Mungu linatambulika kama mbegu, na moyo wako unachukuliwa kama udongo. Hii ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni hii: unapoanza, neno la Mungu ni mbegu kwa maana ifuatayo. Ukisoma kulingana na Luka 8:11 anasema neno ni mbegu, akiwa na maana mbegu ambayo inapandwa ardhini. Sasa mbegu huwa ina tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza, mbegu huwa ikishapandwa ardhini Ina tabia kufanyaje? Ya kuota. Neno la Mungu kama mbegu likipandwa kwenye moyo lina tabia ya kufanyaje? Ya kuota. Mbegu ina tabia ya ikishapandwa ardhini, ikishaota unakuwa ni mti na unazaa nini? Matunda. Vivyo hivyo neno la Mungu kama mbegu likipandwa kwenye moyo wa mtu litaota na litazaa matunda. Haleluya! Manake mtu anapoanza kulitafakari neno la Bwana, anapoanza kulisoma neno la Bwana, anakuwa anapanda mbegu ndani ya moyo wake. Na ndio maana neno kama mbegu linapanda tabia njema. Na ndio maana utakapoanza kulisoma neno, ndani yako itaota tabia njema, ndani yako itaota mawazo mema, ndani yako itaota matunda mema. Na ndio maana nikitaka tuondoe mawazo mabaya, sharti tupande mbegu mbaya. Mbegu inamaanisha mbegu njema ambayo ni neno. Haleluya! Huyo mchungaji anasumbuliwa na mawazo mabaya, si tabia mbaya. Sharti upande mbegu njema. Utakapopanda mbegu njema ndani ya moyo wako, hiyo mbegu njema ambayo ni neno itaondoa tabia mbaya. Manake moyo wako ni udongo ambao uko tayari kupokea mbegu ya neno, na neno kama mbegu likishapandwa utaanza kuzaa matunda mema, utaanza kuzaa uponyaji. Unajua miujiza ni zao ya mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wa mtu. Ukianza kuchukua mbegu ya neno la uponyaji kwenye moyo wako, iko siku utaanza kuzaa uponyaji kwenye maisha ya watu. Ukipanda neno la Mungu la upendo kwenye moyo wako, iko siku utazaa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba neno la Mungu linapaswa kupandwa kwenye mioyo yetu. Kwani Yakobo anasemaje? Yakobo 1:21 anasema mmekuwa si wa Kristo, anasema mmelipokea neno la Mungu kwa upole lililokuwa likipandwa mioyoni mwenu, linaloweza kuziokoa nafsi zenu. Kumbe neno lililopandwa ndani ya moyo lina uwezo wa kuiokoa nafsi. Ndio maana kuna mahali anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maanake kama kuna namna ya kushinda dhambi, namna ya kwanza ni kuliweka neno moyoni. Maanake Wakristo ambao wanajua ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya uamsho wako tayari kuliweka neno moyoni. Maana neno ni mama wa uamsho, maana neno ni mama wa uponyaji. Ukiwa na neno una uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Petro wa kwanza 1:23 mpaka 25, Biblia inatoa maana ya pili ya neno. Anasema kwa maana mlizaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Sasa naomba nisome kitaalamu zaidi hapa. Neno mbegu iliyotumika pale haina maana ya mbegu inayopandwa ardhini. Neno mbegu iliyotumika pale kitaalamu tunasema ili mtoto aweze kutokea lazima kuwepo yai la kiume na la kike. Vikishakutana anatengenezeka mtoto. Sasa tuseme tu kwa mtoto, lakini anaitwa zygote kwa lugha ya kitaalamu. Huyo mtoto ambaye anakuwa ametengenezwa, kuna vitu tunaita chembeuzi, yani si nisemeje, anachukua pointi 23 kwa mama na pointi 23 kwa baba, anatengeneza pointi 43, tunaita 43 chromosomes. Na ndio maana nikitaka nijue huyu ni mwanao, nikachukua DNA yangu, nikachukua DNA ya huyo mtoto na ya baba, inaweza kusema huyu ni mtoto wake au sio mtoto wake. Sasa kama sisi tulizaliwa kwa mbegu isiyoharibika, maanake tulizaliwa kwa neno. Tukichukua DNA iliyoko ndani ya neno, tutegemee tunaikuta kwako. Neno ina tabia gani? Neno linaumba. Maanake ndani yako tutegemee tunaikuta tabia ya kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake neno lina uwezo, lina tabia ya kuzaa.
Linaweza likakupa nguvu ya kuzaa kitu. Na ndio maana nasema tulizaliwa kwa neno, maana neno linaweza uwezo, limebeba uwezo wa kuzaa matokeo. Nitalisoma neno litazaa miujiza, nitalisoma neno litazaa tabia njema, nitalisoma neno, nitalisoma neno litazaa uponyaji, litazaa uamsho. Neno la Bwana linazaa tabia njema. Wote waliolikumbatia neno liwaletea mafanikio makubwa. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, ndipo utakapostawi sana na kufanikisha njia yako. Mtu anayetafakari neno usiku na mchana afananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Anasema hautanyauka na utazaa matunda kwa wakati wake, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo ukitaka kuzaa chochote, neno ndo hatua ya kwanza. Kuna ile maombi, Mungu, sikatai, ni jambo ambalo lipo. Mungu unahitaji nguvu zako nyingi. Lakini kiufupi ukishakuwa na neno, kuna muda sio kwamba uombi nguvu, sio kwamba unajimwambafai. Yaani ukishakuwa na neno, nguvu. Neno wanasema neno la Mungu lina nguvu. Yaani neno linatoa nguvu. Kwa hiyo ukishakuwa na neno, hiyo nguvu unayo. Na ndio maana kwa kadri ambavyo unazidi kulisoma neno la Bwana, ndivyo ambavyo badiliko linatokea ndani yako. Kwa hiyo kuelekea uamsho hatuwezi kusahau neno la Mungu. Lakini nitasoma tena katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 14. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14. Anaanzia mstari wa 13, anasema kwa maana kila mtu anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Neno la Mungu ni chakula kabisa. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho cha muhimu sana. Wewe kila chakula, hatua ya kwanza kinaingia mdomoni. Na kuna aina ya vyakula ambavyo vinaanzia, tunasema mmeng'enyo wake unaanzia mdomoni, digestion. Hicho chakula kikitoka mdomoni kitashuka. Kikishashuka kinafika tumboni. Kishafika tumboni, huku tumboni kuna kitu kinaitwa acid. Inaitwa hydrochloric acid. Kazi yake pamoja na hizi visisi zinaitwaje? Pamoja na kuna mazingira ambayo Mungu aliyaumba tumboni yanayohusika na kumeng'enya kile chakula kabla hakijatumika. Kikishakaa huko, kishatumika, na maanisha kikishameng'enywa kile chakula, hatua ya kwanza kinameng'enywa. Kikishameng'enywa kile chakula kinafyonzwa na seli kwenda kinafyonzwa na seli kwenda kwenye damu ili kiweze kusafirishwa maeneo mbalimbali ya mwili. Baada ya hapo ndo unapata matokeo ya hicho chakula. Kama kinajenga mwili ndo mwili unajengeka. Kama kinazuia magonjwa ndo hivyo. Kama ni chakula cha masuala ya kinga, ndivyo ndivyo inavyokuwa. Manake wewe unapoanza kulisoma neno la Mungu ni sana kwamba unakula chakula. Unapoanza kulitamka lile neno, mmeng'enyo unaendelea. Na ndio maana kuna kitu mbona neno linasema tutapona, mbona hatuponi? Hujajifunza neno linafanyaje kazi. Neno lile halikuwasaidia kwa sababu walikuchanganywa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitaka tu niseme maneno ya kwanza ya muhimu sana. Tunapozungumza neno ni mbegu, tunapozungumza neno ni chakula. Na kwa nini neno la Mungu?
Sisi Wakristo tunaweza tukalizoea neno la Mungu ingawa haipaswi kuzoeleka. Na ndio maana watu ambao aidha wachawi au mapepo wako very serious ukisema neno la Mungu, wanaogopa kabisa. Sasa tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 46, anasema waliposikia yale maneno aliyokuwa akisema Petro, Roho Mtakatifu akawashukia juu yao, wakatabiri na kusema kwa lugha nyingine. Kuna uhusiano gani kati ya kulisikia neno na Roho Mtakatifu kuja juu yao? Maanake popote ambapo pana neno lazima Roho wa Bwana aweze kuhudumia. Na ndio maana tukihitaji kuona uamsho na matendo ya Bwana lazima tukubali kuishikilia neno. Siku hizi tumekosa kuona miujiza ni kwa sababu hatusemi neno, ni kwa sababu hatulijui neno. Lakini kama tutaamua kulijua neno na kulifuata neno, tutaona neema ya Bwana ikifanya kazi, tutaona matendo ya Bwana yakionekana.
Kabisa.
Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo nyingine ni kuthibitisha neno la Mungu kwa ishara na maajabu. Kumbuka Roho Mtakatifu hathibitishi siasa.
Yeah.
Yaani ili Roho Mtakatifu afanye kitu ambacho nakisema kiwe neno. Na ndio maana anasema hivi, Bwana akasema na iwe nuru. Anasema Roho alikuwa ametanda juu ya vilindi vya maji. Neno kutanda pale lina maana ya kuatamia. Neno kuatamia lina maana ya, najua mmeshawahi kufuga kuku, lina maana kama kuu mbili. Maana ya kwanza ya Roho kuatamia, nataka nikwambie Roho Mtakatifu anavyolitendea kazi neno la Mungu. Na ndio maana kuna mahali ukikosa neno unakosa madhihirisho ya Roho.
Yeah.
Anasema Roho alikuwa ametanda, alikuwa ameatamia. Maana ya kwanza ya kuatamia, kuku anapoatamia mayai anakaa juu ya mayai, anatoa joto kwa siku 21. Baada ya siku 21 anatoa vifaranga. Kwa kuatamia kunasababisha vifaranga vitokee. Maana ya pili ya kuatamia limetumika neno la kitaalamu yenye maana incubation au incubator. Mtoto akiwa amezaliwa njiti chini ya miezi 7 anawekwa chini ya mashine fulani ambayo inaitwa incubator, ambayo kazi ya hii mashine ni kumpatia huyu mtoto joto na mazingira mbalimbali ili mtoto aweze kulikava vizuri, aweze kuwa sawa na watoto wengine. Na ndio maana huyu mtoto ambaye amewekwa hapo kwa hiyo siku kadhaa, nikwambia huyo alikuwa njiti, huwezi kujua tena akiwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu anatamiaga neno.
Yeah.
Kwa ukiwa na neno la uponyaji ndani yako, Roho Mtakatifu analiatamia mpaka uponyaji utokee. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukaa juu ya neno. Utakapolisema yeye atafanya.
Amen.
Mungu akasema na iwe nuru. Kazi ya Roho ilikuwa ni kutokezesha nuru.
Yeah.
Mimi na wewe tujifunze kusema na iwe, na Roho atazirika akithibitisha lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye anatamani kutembea katika nguvu za Mungu hawezi kuignore neno la Mungu. Yaani hatuwezi kuweka neno la Mungu pembeni. Kifupi ni kwamba kadri unavyozidi kuwa mbali na neno, ndivyo ambavyo unazidi kuwa karibu na dhambi. Kadri ambavyo unazidi kuwa karibu na neno, ndivyo ambavyo unazidi kuwa mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna mahali kwenye Petro nafikiri 2:2 wa kwanza anasema hivi, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili kwa hayo mpate kukulia wokovu ambao ni neno la Mungu. Maziwa yasiyogoshiwa, anasema kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga, na ndio maana maziwa ya kuanzia siku ya sifuri, yani siku ya kwanza mpaka siku ya 4 huwa sio meupe, si ndio?
Yale maziwa kule, kienda kule uchagani, huwa ana tabia ya kumwaga, anasema ni machafu, lakini ndio maziwa ambayo yanahitajika sana kwa mtoto kuliko mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, yale maziwa yanaenda kutengeneza kinga ya mtoto. Mtoto chini ya miaka 5 kuna aina magonjwa mbalimbali au mashambulizi ya magonjwa mbalimbali ambayo huwa anakuwa anayapata mengi. Na moja ya jambo linalomsaidia mtoto kutengeneza kinga ni pamoja na maziwa ambayo anayapata kwa mama yake. Sasa kumbe yale maziwa yanatengeneza kinga. Afu Petro anafundisha anasema kama mtoto mchanga yatamanini maziwa. Maanake kama maziwa ya mama wa kawaida yanaweza akatengeneza kinga kwa mtoto, vipi neno la Mungu kama maziwa yatakutengenezea kinga? Kinga ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Sasa natamani tuseme ni mambo machache tu kuhusu neno la Mungu. Kuna mahali imeelezewa kama mbegu tumeona, imeelezewa kama chakula tumeona. Lakini pia kisoma kwenye kitabu nafikiri cha Yeremia sura ya 23:29 anaelezea neno la Mungu, anasema neno lako si kama neno langu si kama nyundo, si kama moto uchomao, kama nyundo. Utakapoanza kulisoma neno la Mungu, litaanza kuteketeza tabia mbaya, litaanza kuteketeza mawazo mabaya, litaanza. Kuna mahali Yesu anasema hivi, uwasafishe kwa kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa kweli, neno lako ndiyo kweli. Kutakaswa ni kutengwa na uovu, ni kutengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Maana unapolisoma neno unatengwa na uovu automatically. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Afa anasema neno lako, anasema si kama moto, si kama nyundo. Ukichukua nyundo, nyundo inaweza ikavunja vunja vitu. Nyundo inaweza ikachukua nyundo ikatengeneza banda. Sasa neno la Mungu ni mfano wa nyundo. Ngome zozote ambazo zimekaa kwenye maisha ya mtu, unapolitumia neno linafanya kazi kama nyundo kuvunja vunja kila kitu kisichofaa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma tena tuangalie kipengele cha pili, nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu. Nguvu ya kwanza, nguvu ya kuumba. Waebrania 11:3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kama vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Maana ndani ya neno kuna nguvu ya kuumba, ya kuumba amani, ya kuumba furaha, ya kuumba mafanikio. Chochote ambacho unahitaji. Neno lina tabia ya kutokezesha vitu visivyoonekana ili viweze kuonekana. Na ndio maana uwe ni Mkristo ambaye utalichukua neno na kulisoma, utalichukua neno na kutangaza. Kwa nini? Ndani ya neno kuna nguvu ya kuumba.
Ndio maana Mungu alisema na iwe na ikawa. Maana hata wewe una tabia kama hiyo. Maana we are the partaker of the divine nature. Sisi tuna tabia na asili ya Mungu. Alituumba kwa mfano wake. Tutalichukua neno na kutangaza ya kwamba na iwe shwari, ya kwamba na iwe amani. Maana neno la Bwana liko ndani yetu ni neno linaloumba, halitakwama popote. Itaumba furaha hili neno, itaumba amani, itaumba mafanikio, itaumba uponyaji, itaumba tabia njema, itaumba mawazo mema. Neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine au nguvu nyingine iliyopo ndani ya neno. Neno ina nguvu au ina uwezo wa kufanya utambuzi na kuyajua mawazo mazuri na mabaya, au jambo zuri au baya. Kitu ambacho ni kifaa kinachotumika kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ambayo sio ya Mungu, fundisho la Mungu na fundisho ambalo sio la Mungu, ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno lina uwezo, asema tena ni jepesi kuyatambua mawazo. Neno la Kiingereza lilotumika kusema has ability to discern. Kudiscern ni uwezo wa kutofautisha kwamba hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kwa mfano, wewe unapokuwa unachambua mchele pale, si unatoa mawe, si unatoa na mchele ulioharibika, unabaki ule mweupe, si ndio? Kile kitendo pale tunasema unakuwa unachambua. Sasa neno la Mungu lina tabia ya kuweza kuchambua na kutambua na kutofautisha kilicho chema na kilicho kibaya. Kwa hiyo tukitaka kuweza kutambua aidha ni fundisho la kweli sio la kweli, aidha ni sauti ya Mungu sio ya Mungu, lazima tulijue neno. Na ndio maana tukilijua neno, Bwana akisema nasi tutaelewa. Na ndio maana Mungu anaongeaga neno. Kama Mungu atasema na wewe, anakuambiaga neno, maana sauti yake iko ndani ya neno. Na ndio maana anasema Samueli hapakuwa na ufunuo sana, na ndio maana alipoitwa aliona ni Eli anamuita, lakini alikuwa ni Bwana aliyekuwa anamuita. Kukosa neno kunasababisha tuhangaike kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaleta nguvu. Sauti ya Mungu inakuleta karibu na Mungu. Sauti ya Mungu inakutenga mbali na mambo ya dunia. Haleluya. Kwa mfano, neno la Mungu lina uwezo wa kutambua. Ukaenda, nilishai kusikia ushuhuda mmoja kwamba si ni mtumishi, si ni nabii, si ni nani, kamtabiria mtu. Na huyo mama alikuwa ana huyo mume, fikia amezaa watoto kama watatu. Kamwambia kwamba mama, huyu sio mke wako, baba, huyu sio mke wako, ulikosea kuoa, kwa muachane. Na kibaya ni kwamba kwa sababu kuna namna pia watumishi wanaaminika pia, na saa nyingine watu wanawaamini watumishi kuliko Mungu mwenyewe. Sasa changamoto ikatokea. Ashu mtu ana watoto watatu, alafu unasema waachane. Nini kinatokea? Hao watoto nani anawalea? Ni kweli inaweza ikatokea walikosea, wanahitaji tu neema ya Mungu iwasaidie sasa kwenye hiyo safari yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nitaka kusema ni nini? Kuna mtu anaweza, kwa mfano, nataka nitoe mfano mzuri zaidi hapa. Nimesema neno lina uwezo wa kutambua. Kwa mfano, kulikuwa na historia moja ya nabii mzee na nabii kijana. Nabii kijana alipokea maelekezo kwa Mungu kwamba aende kwa mfalme akamwambie mambo fulani au maelekezo ambayo Mungu alimpatia. Na akamwambia masharti, akasema utakapoenda kule na kutoa neno la Bwana, sharti usile wala kunywa na usirudi kwenye njia ile ambayo ulipita mwanzoni. Alipomwambia mfalme neno la Mungu, mfalme akabadilika. Baadaye mfalme akamwambia, I say, naomba ule nani? Akasema, tatii kile ambacho Bwana amesema. Akarudi. Wakati anarudi akapita njia nyingine kabisa. Kwa hiyo njia nyingine akakutana na nabii mzee. Angalia nabii mzee alichomwambia. Akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe. Yaani hata mimi naonaga kama wewe, ni mtumishi kama wewe. Bwana aliniambia Malaika wake ya kwamba twende ukanywe na kula ukashibe. Kwenye mabano Biblia inasema lakini alisema uongo. Hatuoni tena nabii kijana akirudi kwa Mungu kwamba Mungu umebadilisha maelekezo au. Na ndio maana kama Mungu alikuambia ufanye kitu fulani, kama hujapata maelekezo yake, endelea kufanya. Kwa sababu kuna mtu atakuja kukutisha kwa title ya mtumishi au kwa title ya vitu fulani. Lakini jambo la msingi nataka kuambia ni kwamba ukiwa na neno la Bwana hakuna unabii utakuchanganya. Hata ukipewa unabii utajua ni wa kweli sio wa kweli. Maana unabii wa kweli anasema ya kwamba mnahudumu ili kujenga, ili kufariji, ili kuliongoza kanisa la Bwana likamjue Bwana. Na ndio maana unabii wa kweli unawaongoza watu kwa Mungu. Unabii wa kweli unawasogeza watu karibu na Mungu. Unabii wa kweli unawasababisha watu waache maovu. Unabii wa kweli unawafanya watu wamwendee Bwana. Unabii wa kweli utazaa kiu na shauku ndani ya watu ya kumwangalia Bwana na kumtafuta Bwana. Haleluya! Kwa hiyo chochote ambacho kitasadikika kuwa ni cha Mungu, aidha ni sauti, aidha ni ndoto, aidha ni maono, kama ni ya Bwana, cha kwanza yanaendana na neno la Mungu. Cha pili yanakuleta karibu na Mungu. Na ndio maana huwezi kusikia sauti eti nenda disco afu kasema ni Mungu, wakati Biblia inasema neno la Mungu atufundisha kukataa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya tatu iliyoko ndani ya neno, uwezo wa kufanya au uwezo wa kukufanya ukazaa matunda. Yaani neno la Mungu ukilisoma lina uwezo wa kukufanya wewe ukazaa matunda. Luka 8:16 anasema hivi, 8:11, yeye anayelipokea neno kwa moyo wako. Hapo ukisoma vizuri hapa na anaelezea hapa, anasema neno la Mungu ni mbegu, na anasema mbegu iliyopandwa kwenye udongo. Anazungumzia Yesu kwamba ile mbegu iliyokuwa imedondoka kwenye udongo mzuri, anasema itazaa nyingine 60, si nyingine 100. Maanake wewe ukishapokea mbegu ya neno la Mungu kwenye moyo wako, utapokea uwezo wa kuzaa. Na ndio maana huduma zote ambazo unaziona ni mazao ya neno ndani ya mioyo ya watu. Kwa kama usomi neno, maanake hutaki kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nne iliyoko ndani ya neno, uwezo wa kuponya na kutoa pepo. Mathayo 8:16, hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Mathayo 8:8 anasema sema neno tu na mtumishi wako atapona. Manake neno lina uwezo wa kuponya. Manake neno lina uwezo wa kutoa pepo. Na ndio maana kuna mahala ilishawahi kutokea, unahubiri tu mapepo yanatoka, haujaombea. Au mwingine unamwambia tu neno la Bwana, unamshauri tu neno la Bwana, mapepo yanatoka. Kwa nini? Akatoa pepo kwa neno. Neno ni mamlaka na nguvu ambayo tumepewa. Na ndio maana moja ya mamlaka ambayo Mkristo amepewa ni mamlaka ya neno, ambayo unapaswa uitumie kisawasawa ili kuleta mabadiliko katika taifa au katika maisha yako. Pointi ya tano, neno lina uwezo wa kuzaa imani ndani ya moyo wa mtu. Warumi 10:17, mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akamwambia simama. Lakini ilikuwa ni Matendo 14:9.
Kisoma ile Warumi 10:17 anasema imani huja kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Mungu lina nguvu ya kutakasa au kusafisha. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Neno la Mungu lina nguvu au lina uwezo wa kuhekimisha. Kuhekimisha yani linaweza likakupa hekima. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15 anasema sio tangia utoto umelishika neno la kweli ambalo laweza kukuhekimisha. Neno la Mungu lina hekima, linakupa hekima, linazaa hekima ndani yako. Lakini neno la Mungu lina uwezo wa kuokoa na kututoa kwenye uangamivu. Zaburi 119 mstari wa 105, Mungu ulituma neno, anasema ulituma neno kuponya na kutuokoa na maangamivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu lina uwezo ya kukupa ushindi. Kitabu cha Ufunuo 12:11 anasema hivi, Biblia inasema nao wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu ya kujenga na kutupa urithi wetu ndani ya Kristo. Matendo 20:32 anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Neno laweza kuwajenga na kuwapa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia neno linafanya mambo kutokea, linasababisha mambo kutokea. Wafalme wa Pili 2:21 anasema akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina uwezo wa kutupatia neema ya kutusaidia kwenye mahitaji. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 anasema hivi, neno lililo lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatoa njia ya kushinda majaribu na kutuepusha na njia ya uharibifu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:7 na 11, unaona wakati shetani au ibilisi anamjaribu Yesu, Yesu alisema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11, kisha ibilisi akamwacha. Tazama, malaika wakaja wakamtumikia. Yesu alisema neno, afu ibilisi akamwacha. Ibilisi anaweza kuwa ameshikilia maisha yetu, anaweza kuwa ameshikilia watoto wetu, anaweza kuwa ameshikilia hatima zetu, anaweza kuwa ameshikilia afya zetu. Yesu alisema neno, ibilisi akamwacha. Kwa nini mimi na wewe tusiseme neno? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumalizie na kipengele cha mwisho. Ziko nguvu nyingi ambazo ziko ndani ya neno, lakini tumalizie na kipengele hiki cha mwisho. Neno linafanyaje kazi? Si tumesikia kwamba neno linaponya jamani, si ndio? Hasa mbona neno limesema naponya, mbona bado ninaumwa? Mbona neno linasema tutakuwa na amani, mbona bado sina amani?
Linafanyaje kazi? Jambo la kwanza, kwa njia ya kulisema hicho ambacho neno limesema, hicho ambacho kimeandikwa kwenye neno lake, unakitokezesha kwa njia ya kulisema neno. Maana yake unapoona hali yoyote ambayo sio ya shwari, wewe lichukue neno uliseme. Na ndio maana Yesu alipopita na wanafunzi wake kwenye bahari, bahari ikiwa imechafuka, kuna zoruba, Yesu akasema neno, akasema na iwe shwari. Mpaka akasema ni neno la namna gani? Ni mtu wa namna gani hata upepo na mawimbi vinamtii? Unataka upepo na mawimbi vikutii? Sema neno. Neno linafanya kazi kwa njia ya kulisema. Na ndio maana watu wote ambao hawako, ndio maana nashangaza sana watu ambao tunasema tuombe, wao wanakaaga kimya. Yaani hiyo ndio namna pekee ya kuendelea kufeli. Kwa sababu unaposema neno ndio unatoa nguvu zilizoko ndani ya neno zikafanye kazi kwenye hicho kitu ambacho unahitaji kitokee. Kwani yule liwali akasemaje? Yule liwali alikuwa na imani kubwa, akasemaje? Akasema Yesu, yaani mimi mwenyewe ni askari. Yaani kuna watu nawaambia nenda, wanaenda, njoo na uja. Nami najua wewe ni mtu wa mamlaka, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na hayo mambo yatabadilika. Sema neno tu na hivyo vitu vitabadilika. Na siku ya leo tutasema neno kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo Mungu atayafanya hapa hapa, sio baadaye, hapa hapa. Yaani kama unaumwa hapa, tunataka tuone Mungu akituponya hapa. Unajua hamna kitu ambacho mimi kinanikatisha tamaa kama kuona kitu ambacho kimeandikwa kwenye neno hakitokei. Sasa Mungu, labda niende nikajifunze. Ni hasara kuambia watu Yesu anaponya wakati sioni wakati anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ahadi za Mungu ni kweli na amina. Alichosema atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kulisema neno, liseme neno, liseme neno, nina amani, nina furaha, nimejaa upendo. Kwenye familia yetu tumejaa upendo, tuna furaha sisi, tuna amani. Tunaanza kuona vile vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, neno linafanyaje kazi? Kwa njia ya kuliamini. Yohana 4:50 anasema hivi, Yesu akamwambia, enenda mwanao yu hai. Kuna mtu mmoja alikuwa ameenda kumwambia Yesu, naomba ukamsaidie mwanangu anaumwa. Afu Yesu akamwambia, enenda mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu. Kusadiki jamani ni kuamini. Akaliamini neno lililosema na Yesu. Alipofika nyumbani akakuta watu wanakimbia wanakuja kumlaki, wakasema mwanao yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liamini neno, liamini kile linasema, liamini kile linasema. Na ndio maana wewe kama ni Mkristo jitahidi sana, yaani mtu wa mwisho kusema kwenye maisha yako awe ni Mungu. Kuna watu ambao walimu wao ndio watu wa mwisho kusema, yaani mwalimu wake ndio, yaani ndio mtu wa mwisho anasema, yaani wewe huwezi kufaulu, yaani yeye naye ndo amechukua kweli, siwezi kufaulu. Sio neno ambalo limesema hautakuwa mkia utakuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujifunze kulisikiliza neno, kulifuata neno na tuliamini neno. Moja ya kitu ambacho kitakusababisha uone nguvu ya neno ni kuliamini. Amini ninachokisema. Amini ninachokisema. Mimi niliamini hivi. Baba yangu Hakufanikiwa sana kuwa na mawazo ya kujenga nyumbani kwetu. Yaani focus yake kubwa ilikuwa ni kanisa tu. Na ni kweli, sasa najenga mpaka lina tiles, ila nyumbani kuna nyumba ya udongo. Nikasema Mungu, nikamwambia baba na mama, mimi nitakujengea nyumba nzuri. Na sasa hivi naelekea kumalizia, najenga nyumba yenye vyumba 4. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka nilisema tu neno tena kipindi hicho nimemaliza chuo, sina kazi, sina chochote. Nikamwambia mimi naletea nyumba hapa. Nawajengea nyumba. Sema tu neno, Mungu anajua atakavyofanya. Liseme tu neno. Liseme tu neno. Unataka fursa, sema neno juu ya hiyo fursa. Mimi kati ya kitu ambacho nimeshangaa, hivi unajua wachawi wanafungaga na kuomba? Sasa sio kwamba wanafunga na kuomba kwa kuomba kwetu. Wachawi huwa wanafungaga na wachawi huwa wanatamkaga maneno. Sisi miaka fulani kule naona walimutisha, sio alikuwa anamuita lamba lamba, sio nani, kamutisha mganga wa kienyeji, sio aje kwenye kijiji, sio afanyaje, sio angalia angalia, sio eti watu sio hawaishi vizuri, sio nini na nini. Na anakumbuka kwa sababu walikuwa wanapita njiani, sio wanaimba nyimbo zao na wanasema maneno na vitu vyao vilikuwa vinatokea. Kwa nini sisi watu wa Mungu hatusemi maneno? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liamini neno. Njia nyingine ya kuona nguvu za Mungu ni kwa njia ya kulitafakari neno. Bali Zaburi 1:2, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari. Anazungumza huyo mtu, anasema mtu ambaye anatafakari sheria mchana na usiku, naye atakuwa mti uliopandwa kando kando ya maji, unazaa matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Litafakari neno, litafakari neno, litafakari neno. Hebu unajua Isaka alimuona Rebeka akiwa kondeni anatafakari. Anasema Isaka akatazama juu akamwona Rebeka. Lakini Isaka alikuwa kondeni anamtafakari Bwana. Unaweza kuwa unatafakari ukaona fursa yako iko wapi. Unaweza kuwa unatafakari neno ukaona unapotakiwa kutokea pako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia nyingine ya kuona nguvu ya neno, lifikirie neno. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Unajua Mungu ametuambia hata tufikirie nini. Sio fikirie ni kwa namna gani wanakutesa. Sio fikirie ni kwa namna gani unaumwa. Anasema yoyote yaliyo mema, yenye kupendeza, yaliyo mazuri, ukiwapo wema yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitafakari neno utaona nguvu zake. Ndani ya neno la Mungu kuna njia ya Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna njia ya Mungu, kuna amani ya Mungu, kuna furaha ya Mungu, kuna nia ya Mungu, kuna maongozi ya Mungu, kuna mamlaka ya Mungu, kuna tukufu au utukufu wa Mungu, kuna taarifa zote za Mungu kuhusu eneo lolote la maisha yako. Kuna uzima na kuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Na ndio maana kati ya silaha ambayo shetani ataitumia kwenye maisha yako ni silaha ya kutokulijua neno. Mtu ambaye halijui neno la Mungu hajui apigane vipi vita. Kuna muda yaani unahitaji kupambana sana, unahitaji tu kusema katika jina la Yesu ili alitokee. Sasa kama huna maarifa ya neno utafanyaje? Wewe ukishasoma tu neno kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nakumbuka mwaka jana, kama si mwaka jana, nilikuwa na semina moja na hudumu kule. Hii wiki niliumwa seriously. Niliumwa ukatokezea uvimbe kabisa. Na kwa sababu nimesomea afya nilikuwa najua ni nini maana yake. Sisemi kwamba tusiende hospitali, lakini mimi nakuwa kuna namna natamani kumjua Mungu. Yaani kuna Mungu kama ulifanya naomba ufanye. Sasa Mungu, yaani inakuwaje? Yaani inakuwaje kwamba eti sijaenda kuhubiri semina, nimelazwa naenda kufanyiwa operation. Sasa Mungu hapana. Sasa Mungu hapana. Sasa mimi hata siendi kokote, hata sinunui dawa. Nikaanza kujiombea. Kwa wakati ya kitu ambacho nilishia kukiona yaani kimetokea kwenye maisha yangu kabisa. Niliona huo uvimbe ukipotea na hata leo hii haupo tena. Niliwahi kuona kabisa. Nilipiga picha sema nilifutaga tena. Before wakati uvimbe huo upo. Hata kabla sijamaliza ile semina, ninachojaribu kukuonesha neno linafanya kazi, ila tuliseme, tuliamini, tulitafakari, tulitii. Ukitaka kuona watu wanapona, nenda kawaombee, maana yake litii neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome huu mstari uone. Kisoma kitabu cha Yohana 1:14, anasema hivyo wakati namalizia huu mstari. Anasema naye neno alifanyika nasi tukauona utukufu. Neno kufanyika mwili, maana neno lina uwezo wa kufanyika kitu. Neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu. Maana unapolisema neno linaweza likafanyika uponyaji. Neno linaweza likafanyika hicho ambacho unahitaji. Haleluya. Neno anaweza akafanyika uponyaji, akafanyika muujiza, akafanyika kitu unachohitaji. Naye neno alifanyika mwili. Neno ambaye ni Yesu Kristo alifanyika mwili na tukauona utukufu. Kumbe neno linaweza likasababisha tukauona utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. You know, Eiza toka tuanze hii sehemu ya Mungu amewaponya kabisa. Mungu amekuponya, unaweza kunyosha mkono juu. Ulikuwa unaumwa, tuliomba jana, au umeponya kati ya siku hizi mbili umepona, naomba unyoshe mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tuliomba pale Jumapili, amini jana, kama ulikuwa mdhaifu Mungu amekusaidia. Kama ni jambo ambalo utahitaji kwenda hospitalini kukutesti sawa, lakini kama ni jambo ambalo ulikuwa unaumwa Mungu amekuponya, nyosha mkono juu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa dakika hii shusha tumtosha. Kama mtu anaumwa ugonjwa wowote, uweza wa Bwana upo kumponya. Sogea tu hapa mbele. Yaani kama unaumwa, haijalishi ugonjwa umekaa muda gani, kama unaumwa ugonjwa wowote, Mungu atakuponya leo.
Ndio.
Kama upo mtu mwenye jambo hilo, sogea tu hapa mbele kwa imani. Tukaombe. Si tuko tayari kuomba watumishi wa Bwana? Sisi ni waleta uamsho, si ndio? Hakuna waleta uamsho ambao sio waombaji.
Manake twende tukaombe, twende tukaombe. Yaani hapa kama hujawahi kuomba leo, kaombe. Dakika hizi kama 15 tulizonazo, twende tukaombe, tukamwambie Bwana, nahitaji kukuona. Sikwambia ajenda ya kwenda nayo, ila nenda kaende, nenda kamwambie Mungu ajenda yako. Yaani kama uko utalia, wewe lia, kama utagalagala, kama utanena kwa lugha, kama utafanya nini, lakini cha msingi omba na omba kwa imani. Yote ambayo utayaomba Mungu yuko tayari kuyafanya siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Endelea kuomba tu. Unaweza kuanza kuomba.
Jesus. Baba, tunasogea kwako, watoto wako tunakuhitaji Baba, tunasihi neema itokayo kwako, tunasihi neema itokayo kwako, tunasihi uwepo wako ulio hai.
Siombe kilegevu. Siombe kilegevu. Sela babai, sela baradosa la biaba.
Neno lako ni kweli, neno lako ni uhai, neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako kutia uzima.
Sekala baria dosa, mentala baso koria ba. Sekala babose adabosa. Usikae kinyonge sasa.
Kwa jina la Yesu tumekuja,
Haya ni majira ya Bwana. Randa kabaria dose da baba.
nahitaji uhai, nahitaji uzima, nahitaji uzima, nahitaji wa ufufuo, nahitaji uzima, uzima, uzima.
Sekala baria dose baradosa. Lete mana rabasola bia baya. Likabazi ataka. Kawishe tena kanisa lako Bwana. Randa kabase koria baya.
Baba, kuja uzima,
Kairejeshe tena nguvu zake.
uzima wa kiroho, uzima wa kanisa, uzima wa watu wako katika jina la Yesu. Baba, fufua, Baba, achilia uhai mpya, achilia uzima mpya, achilia uzima mpya, achilia uhai mpya, achilia uzima mpya katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi, rejesha vilivyopotea, huisha vilivyokufa, tia uzima ndani ya vitu vilivyoganda. Wewe ni Mungu urejeshaye, kama ulivyosema nitarejesha. Sasa rejesha, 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 rejesha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, achilia neema mpya katika jina la Yesu.
Shalabakadia ba. Usinyamaze katika jina la Yesu. Likaparia daparia dosa. Sekaria dabase kadia baya. Karia nakabase koria dosa. Kila mase karia baba baya. Bwana unarejesha tena. Ile amani iliyopotea inarejea. Inarejea kwa jina la Yesu. Inarejea tena sasa. Hii ni saa ya Bwana ya urejesho. Ni saa ya Bwana ya kuinuka. Hii ni saa ya Bwana. Rakabaria dababia baba. Lekebia mandekebia ba. Rakabaria baba. Hii ni saa ya Bwana kutengeneza. Haya ni majira ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Rakababa baba baba. Lekebaba. Wanasheka kama maombi yetu. Na jioni ya leo yuko mahali hapa kutengeneza jambo jipya. Afanyaye njia jangwani, atengenezaye mito kwenye bahari. Rakabaria dose. Wewe na Bwana tu. Shikilia na Bwana wako. Hizi ni dakika wewe na Bwana. Shaka paradosa. Sheka paradobose tapa. Rika paradabose paradosa. Shaka la baradia bosa. Rika baba se kaladosa. Mantala babose kaladosa. Shalabakadosa. Rika paradabosa. Rike paradabosa. Karianabakadosa. Rike parakadosa. Hebu jiachilie kwa Bwana. Haya ni majira ya Bwana. Haya ni majira ya uamsho. Rikabasekadia. Katika jina la Yesu, kanisa iliyojaa upako linazaliwa leo. Kanisa la imani linazaliwa leo. Rikabababa. Tonight is your day. Tonight is your day. I be the power of the Holy Ghost. Is that your life? Revival.
Vile vile. Usipoomba mambo yatakuwa vile vile.
Nachukua neno la Bwana katika maisha yetu leo. Tonight I take the word of God. I will begin to create. I will begin to form things. I will begin to announce healing. I will declare miracle here. I declare wonders here. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I declare peace right now. In the name of Jesus. No demon shall go here. In the name of Jesus.
The move of Holy Spirit in this church. The move of the Holy Spirit in this church.
The move of the Holy Ghost. Katika jina la Yesu, yale matendo ya zamani yatatendeka tena, yale mambo ya zamani yanatendeka tena, ile miujiza ya kale inazaliwa tena, inatendeka tena.
Rabababababa. Riabosekabosa. Hii dakika ongea na Bwana. Hii ni saa ya mtu na Bwana. Kila masaka popo. Seka para pros. I will pray. Nitaomba, nitaomba. Nitaomba, nitaomba.
Sapala babiaka, sekala bababiaka. E Bwana ni mtakatifu, hakuna Bwana kama wewe. Wewe ukisimama hakuna simamaye, wewe ukitembea hakuna tembeaye, wewe ukiponya hakuna mwingine tena. Randa kabaya baba, likebanda kabia baba. I will pray, I will pray. Randa kabia baba, la kabaya baba. Nitaomba nini? Nitaomba Bwana.
Elewa maombi.
The spirit of prayer. Nitaomba mpaka nione familia yangu imepona. Nitaomba mpaka nione kanisa limepokea uamsho. Rakapariagosa, radiakaparagosa, riakaparagosa, randekabiababosa, lekobia babosa.
Usinyamaze. Shaka. Tusogee hapa mbele wote. Twende tukaombe ujazo wa Roho Mtakatifu. Tusogee hapa mbele wote. Twende tukaombe ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kunena leo lazima unene. Kama hujawahi kusikia nguvu za Bwana leo lazima usikie. Upako wake uko hapa kutujaza tena. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Mwambie Bwana tujaze tena upako wako. Karama zinatembea hapa. Karama za miujiza hapa. Karama za uponyaji hapa. Karama za imani hapa. Karama za lugha hapa. Ikabaya tabaso kadia. Ukipita kuendelea kuomba. Ikabaya tabosa. Ikamanda kadia hapa. Ikabaya dosa. Kalabaria kadia hapa. Pokea lugha ya Bwana. Pokea kunena kwa lugha. Rakabaria baba. Randa kadia baba. Ikamanda kadia. Pokea lugha. Pokea lugha. Pokea lugha. Randa kadia. Pokea ujazo. Shakabaria daba. Pokea lugha. Pokea lugha. Karama kabaya. Pokea. Rakadia baba. Pokea lugha. Pokea lugha. Karama ya Bwana. Pokea ujazo.
Roho Mtakatifu, miminika kama maji ya mto. Furika ndani yetu, miminika ndani ya watu wako.
Pokea lugha.
Kwa jina
Pokea lugha.
la Yesu, nakuhitaji Baba, shuka.
Karia paragosa. Karabaria kadia. Karabaso kadia basi. Pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Karama ya Bwana, karama ya Bwana na moto wa Bwana na wake ndani yako, na wake ndani yako. Raka baba baba baba. Usinyamaze. Usinyamaze. Usinyamaze.
Ribabas.
Takatifu.
Usinyamaze.
Wewe ni wa wote wenye mwili kuomba.
Jiachilie tena. Usinyamaze, usinyamaze. Pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Hautarejea tena. Karamande kadia pa likabaso kadia papa likaparia papa. The mighty anointing, the mighty anointing, the power of the Holy Spirit, too much your life. Natangaza nguvu za Bwana zikakusaidia kwenye shughuli zako katika jina la Yesu. Pokea ujazo, pokea ujazo, pokea uvuvio, pokea ujuzi wakati unaofanya likabaria baba rande kabia babosa.
La prière en fait.
Jesus.
La foi ne facilite pas les choses, elle facilite les choses.
Touch. Touch the Holy Ghost.
Spirituel.
Touch the Holy Ghost. Sema ya Holy Ghost. Wewe ni mtoto wako. Katika jina la Yesu. Ikaparakapa. Pokea upako wa Bwana. Pokea neema ya Bwana. Nguvu za Bwana. Haya ndabakadia. Pokea ujazo. Karama. Karama. Vikawa tena. Vikafufuliwe ndani yako. Vikazaliwe tena. Randa kapapusa kapusa. Baba kapusa. Sakana kapusa. Sakata. Holy Ghost. Pokea ujazo. Pokea karama. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Jaza. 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 Pokea. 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 Shaka kabisa. Shaka parakapa. Pokea nguvu za Bwana. Pokea msaada wa Bwana. Pokea msaada wa Bwana. Pokea msaada wa Bwana. Rakababosa. Kasara baba. Inua mikono yako juu. Mwambie Roho Mtakatifu niko tayari. Mwambie niko tayari, pazie Bwana sauti. Mwambie niko tayari nijaze sasa. Mwambie nijaze sasa, paza sauti tena. Katika jina la Yesu, pokea ujazo, pokea karama, pokea moto, pokea roho isiyozima, pokea Bwana. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Katika jina la Yesu, umoja utazima tena. Wewe Baba mwambie tena. Kada balia kapapa. Likatapara kaposa. Pokea moto, karama, uzima, uzima, uzima. Likapaposa. Hapana huzuni tena. Hapana mateso tena. Sina mali ya bebe. Chukua nafasi yako kwenye nyumbani Bwana. Nenda kwenye sehemu yako. Nenda karibu wewe na Bwana. Hii dakika usiongee na mtu. Hii dakika moja iliyobaki usiongee na mtu. Ongea wewe na Bwana. Ongea wewe na Bwana, mnene Bwana. Bwana anasema ya kwamba sauti semezane, eleza mambo yako, pate haki yako. Hii ni saa ya wewe na Bwana. Hii ni saa ya wewe na Bwana. Say, Lord, I'm here. I want to see your glory. Lord, I'm here. I want to see your power. Lord, I'm here. I want to see your manifestation. Lord, I'm here. I want to see your energy. Lord, I'm here. Shekabalia tapa. Lia tapara tapa. Likedebekele ba. Likedebekele baba. Chukua tu nafasi yako. Chukua chemba na Mungu. Wewe na Bwana. Huku ndiko ambako watu walikuwa wanasimamisha mvua. Kwenye eneo la maombi ndiko ambako watu walikuwa wanasimamisha jua. Huku ndiko ambako wafu wanafufuka kwenye eneo la maombi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, aketie katika maombi, atafunikwa na nguvu za